Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limethibitisha mapema mwezi wa Februari kwamba takriban wapiganaji 35 wa kundi la ADF-Nalu kutoka Uganda wameuliwa katika mapigano makali ya siku mbili katika vijiji vya Totolito, Mamondoyoma pamoja na Sulambweng, karibu kilomita 25 kaskazini mwa mji wa Beni, Kivu ya Kaskazini.
Kuna watu wa ADF waliuliwa na kamanda wao walimbeba hadi kwenye barracks yetu ya FARDC Pakamango, na hapa nina ndugu moja mwenye alibeba kuile maiti, na tunaarifiwa kwamba walikamata chombo moja cha mawasiliano cha kijeshi na silaha karibu 4.
Mwandishi wa Sauti ya Amerika Austere Malivika akiwa mstari wa mbele ya mapigano akifuatana na majeshi ya serikali ametuletea picha na kuripoti kwamba kamanda wa kikosi cha 8 Lucien Bauma Ambamba ameeleza kwamba wameamua kuwasaka kwa nguvu hadi kuwashinda wapiganaji wa ADF-Nalu kwa vile wamekataa kujisalimisha.
Tunasema tunapigania nchi yetu, population yetu inateswa sana, inapasha babachemba pori yabo balime mashamba yabo bakwe na kimya, batumie kazi yabo na usalama.
Mapigano makali yalifanyika hasa katika njia ya Mbao kuelekea Kamongo na wanajeshi 10 wameuawa na 15 kujeruhiwa. Kutokana na ukosefu wa barabara, miundo mbinu na uchukuzi, wanajeshi wa serikali wanabidi kutembea kwa miguu kwa saa kadhaa kila siku na kuwasili katika maeneo ya kushambulia waasi wanapopata ripoti za kuwepo na wapiganaji mahala kadhaa kupitia mawasiliano ya redio za mkono,
Kupori tena. Okay, axe yetu yoyi makadami yoyi.
Na usema ya muhimu kwanza mkutanane, vingine vyote vya riogi mtafanya nyuma, wakuraje bakutana na wenzao, wakisha kutana na wenzao mnafaa rio.
na hivyo kushambulia zaidi kwa mizinga. Wanajeshi walipopata habari za ushindi wa kambi moja waliweza kusherekea. Wanajeshi pamoja na makamanda wao waliweza kuwasili katika kituo kimoja cha kijiji cha Totolito baada ya kuwafurusha waasi wa ADF-Nalu. Tangu katikati ya mwezi wa Januari, jeshi la Kongo likisaidiwa na kikosi maalum cha jeshi la kulinda amani la Umoja wa Mataifa huko Kongo, MONUSCO, limeanzisha operesheni iliyopewa jina la Sokola lenye lengo la kumaliza wapiganaji wa ADF kutoka maeneo karibu na mji wa Beni baada ya kusababisha mauaji na mateso kwa wakazi wa maeneo hayo kwa muda mrefu. Wakati wanajeshi hao walikuwa wanaelekea upande wa kaskazini ya Beni, jeshi la MONUSCO lilitangaza kwamba kikosi maalum kinachoongozwa na jeshi kutoka Tanzania walifika katika kijiji cha Kamongo karibu na kilomita 9 kutoka mpaka wa Uganda ili kusaidiana na jeshi la Kongo kuwasaka waasi wa ADF wanaojaribu kurudi Uganda. Mpakani, jeshi la Uganda linasemekana limeimarishwa. Mwandishi wetu Malivika amezungumza kwa simu na mkazi mmoja wa kijiji hicho cha Kamongo.
Pokea tangu siku mbili jana tumejua kwamba wametoa paka Mango, wamefika askari kutoka Tanzania na maskari jeshi wetu, na tayari ni siku 4 wameanza kufuatilia hawa maadui porini. Wanapigana na ADF katika pori.
Operesheni Sokola inaonekana kuwa ya pili inayopata ufanisi tangu kuanzishwa kwa operesheni iliyowashinda wapiganaji wa kundi la M23 mwishoni mwa mwaka uliopita waliokuwa wanashikilia maeneo karibu na mji wa Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini. Abdu Shakur Abud nikiripoti kutoka Washington DC.